Ni afueni kwa wanafunzi kutoka kaunti za Laikipia na Embu baada ya kupata ufadhili wa masomo.
Pokeza nini? Elimu scholarship.
Katika kaunti ya Laikipia, Gavana Joshua Irungu kwa ushirikiano na usimamizi wa uhifadhi wa wanyamapori wa Ol Pejeta wamewafadhili wanafunzi 116. Wanafunzi hawa wanaaminika kutoka familia zilizokaribia bunga hilo. Ufadhili ule ukiwa wa kima cha shilingi milioni 18.2.
Ya siku ya leo tukaonea ni ya muhimu sisi kama county government pamoja na Ol Pejeta tuweze kupatia watoto wetu 116 full scholarship ya wale wamekuwa sponsored around the areas, the 20 areas of adjacent communities to Ol Pejeta.
Njia moja ya kuwainua and also a sustainable way of improving the livelihoods of our community members is through education. And today we were here to issue, tulikuwa hapa kupeana check ya 18 million Kenya shillings ambayo itaenda kusimamia masomo ya watoto 277 ambao Ol Pejeta wana sponsor huu mwaka.
Wazazi ambao wanafunzi wao waliopokea msaada huo wakisema wamefaidika sana, hasa wanapoangazia ughali wa maisha ulivyowakumba.
Majukumu kama wazazi, mambo ni magumu, na unaona wametushukulia watoto, wamepeleka shule na wametuahidi watawalipia hao watoto. Ni shukrani sana sana.
Nashukuru kwa sababu ya scholarship ya Ol Pejeta imetuondolea mzigo kubwa ya kulipa karo ya shule, na kwa kupitia hayo tunashukuru Mungu kwa sababu ya support yao, na tunashukuru hiyo society kwa hiyo responsibility ambayo wameshikilia kwetu.
Kwingineko katika kaunti ya Embu, wanafunzi 102 wamefadhiliwa, hakikisho na mkurugenzi wa elimu katika kaunti hiyo Kosgei Kipruto, hakikisho hilo likiwa karo italipwa katika shule za sekondari walizojiunga nazo. Aidha, aliongeza kuwa watapewa sare na bidhaa zinginezo zitakazohitajika shuleni.
Udhamini ambayo wanafunzi hawa wanapewa ni watalipiwa karo ambayo imeidhinishwa na serikali katika viwango vya shule ambayo watajiunga nazo. Pamoja na karo watapewa pia mahitaji ambayo wanahitaji ikiwa ni box, uniform na all other personal effects.
Kwa upande wake DCC Mercy Gatobu amewashauri wanafunzi kuwa waangalifu na kutokaa na wale ambao wanaweza washawishi kutumia dawa za kulevya.
Tumewaambia watie bidii ndio wakirudi kwa society, wakimaliza masomo yao waweze kujenga hii taifa kwa njia mbalimbali, waweze kusaidia wazazi wao na hata watoto wengine wao ambao wako nyuma yao, ndio waweze ku uplift standards za kwao na hata kwa society.
Mary Kyalo, Undugu TV.